Jeshi la Polisi kitengo cha usalama barabarani wilaya Namtumbo mkoa wa Ruvuma limefanya operesheni ya kukagua vyombo vya moto pamoja na madereva wasiotii sheria za barabarani kuanzia siku ya Ijumaa tarehe 26 kwa lengo la kuhakikisha usalama wa vyombo na watumiaji wa barabara. Akizungumzia operesheni hiyo, kamanda wa trafiki wilaya Namtumbo John Samson Ntunde amesema kuwa operesheni hiyo itakuwa endelevu kwa sababu itawasaidia madereva wengi kupunguza ajali za barabarani.
Tunafanya operation ya kukagua vyombo vya moto, lakini hasa bajaji pamoja na pikipiki, na vitu hasa tunavyoangalia vikubwa kama unavyoona, na ukimwona hata yule bodaboda umeona wamepakia mishikaki pale, lakini vile vile hawavai kofia ngumu. Kwa hiyo tunachokifanya ni kuhakikisha sasa sheria inafuatwa. Kwa hiyo sasa tunachokifanya ni kuhakikisha kwamba watu watii sheria bila shuruti. Sasa hapa tunachoangalia ni wale watu ambao tu wanashindwa kutii sheria bila shuruti. Wanatembea bila kuvaa kofia ngumu, lakini vile vile hawavai helmet. Vile vile wengi wanapakia mishikaki na wakati inatakiwa wapakie abiria mmoja. Kwa hiyo maana kubwa ya hii operation ni kutaka watu warudi kwenye mstari na kuwakumbusha, lakini vile vile wengi hawana leseni. Kwa hiyo tunakuwa tunaangalia vile vile na leseni, kwa sababu wengi tumegundua kwamba ajali nyingi zinasababishwa na watu au madereva ambao hawana vigezo. Na maana yake ni kwamba hawajaenda shuleni au hajaingia darasani, lakini vile vile hawajapata zile leseni.
Katika hatua nyingine, Kamanda Ntunde ametoa elimu kwa wanafunzi wa shule za msingi Namtumbo pamoja na Mwenge kuhusiana na matumizi ya alama za barabarani, huku akitoa wito kwa wananchi kutoa taarifa za madereva wasiofuata sheria za barabarani.
Raia wa kawaida na wenyewe nawaambia kwamba wasiamini sana mtu au wasiamini madereva kwa 100%. Wengi unavyoona kama hao wanaopakia makaa ya mawe kila siku wanatoka Mbinga kuelekea mpaka Mtwara. Wengi unakuta tayari wana uchovu. Lakini vile vile kuna madereva wa kawaida. Unakuta wengine ni walevi, wengine wana mambo tu ya ajabu ajabu, tabia zile mbovu mbovu za madereva. Kwa hiyo wasiwaamini 100%. Wanapowaona barabarani wao na wenyewe wao wanachukua tahadhari ili mradi waweze kupita salama au waweze kuwa salama. Kwa hiyo wanapoona kwamba mtu huyu anaonekana kama ni mlevi au vipi, ni bora kumpisha ili mradi wewe uweze kuwa salama. Hapo unaona kama si hapa sasa tuko watatu tu, si ndio? Lakini raia hapa wako ni wengi mno. Kwa hiyo nguvu yao ndio ambayo sisi tunahitaji sana. Ukiachana na usalama barabarani, hata katika masuala mengine tunahitaji sana ushirikiano na raia ili tuweze kufanya kazi vizuri.
Kwa upande wao, baadhi ya madereva wameshukuru operesheni hiyo na kuomba iwe endelevu kwani ina manufaa makubwa kwao.
Naitwa Mustafa Rashid. Hiyo operation ya maaskari kupitia mambo ya bodaboda, kwanza nashukuru sana. Tulio wengi maanake elimu hatujaipata, umeona? Kwa hiyo pia nayo inachangia wanapotusimamisha mara kwa mara hivi na kutuelekeza, maanake ile inachangia. Kwa mfano kama mtu hapa tumeona hii zebra hii, mwingine alishajituma huko, maanake ajui zebra, ajui nini, kwamba hapa nifanye nini. Tena niliwahi kushuhudia pia hapa mwenye hapa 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 amegongwa mbele apigwa pale, umeona? Apigwa hapo na alikuwa amekimbia vile vile, lakini mwenyewe naye nilijitahidi kumkamata na kumuonyesha ulichokifanya sio sahihi. Kwa hiyo yani kwa mlolongo huu yani kidogo naye unatusaidia, yani mara kwa mara tunakuwa na akili ile, hey, hapa kumbe nikifanya hivi
Mngemchukua kama huyu hapa ambaye hajavaa helmet.
hivi ni naenda sahihi.
Mkuu wa trafiki wilaya Namtumbo John Samson amefanya operesheni ya madereva bajaji, bodaboda na magari makubwa katika kuhakikisha usalama barabarani unakuwa sawa. Lakini pia ametoa elimu kwa wanafunzi wa shule za msingi katika kuhakikisha usalama barabarani pia unakuwa sawa. Kutoka hapa wilaya Namtumbo ni mimi Mwanakombo Faraji wa Site TV.